Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Vwawa oye! Mwakata pozile isauti takuvwiha ivwiha jenkanu muje na yinzile. Vwawa oye! Songwe oye! Songwe maendeleo. Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Mama Janet Magufuli, waheshimiwa viongozi wote wa chama na serikali mlioko hapa, Mheshimiwa Rais, kwanza naomba nichukue nafasi hii kuungana na waliotangulia kukukaribisha sana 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 katika mkoa huu wa Songwe. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa nafasi niliyopewa, naomba nitumie nafasi hii, nitazungumza katika pande mbili. Kwanza nitazungumza kama mbunge wa jimbo la Vwawa, yani nikiwa na maana hapa tulipo, lakini pia nitazungumza kama waziri wa kilimo. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, mimi naamini kipindi tunamtafuta rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wanambozi, Wanasongwe walikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Walifunga na kuomba kwamba tumpate rais, rais wa kweli, mjasiri, atakayeweza kuleta maendeleo ya kweli. Rais, Mheshimiwa Rais, kile kifungo chao walivyofunga na maombi yao, Mungu kajibu, kakuleta wewe mwenyewe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vigeregere vingi sana kwa rais wetu jamani. Mheshimiwa Rais, sisi tunakupongeza sana. Jambo la pili, sisi hapa katika wilaya ya Mbozi tunakupongeza sana. Tunakupongeza kwa sababu katika historia yetu toka tupate uhuru tuliwahi kupata naibu waziri, ndio ilikuwa cheo cha juu, lakini wewe umevunja rekodi, umetuweka sisi sasa, mimi waziri kamili. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, nakushukuru mno Mheshimiwa Rais. Kazi niliyo nayo ni kuhakikisha kwamba nachapa kazi usiku na mchana. Hilo ndio malipo pekee nayoweza kuyatoa kutokana na kazi kubwa na uteuzi uliofanya. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa Mheshimiwa Rais, wenzangu wamesema, mawaziri wote wamesema, na mambo yote mengi wameyasema. Tulikuwa na shida ya maji hapa Vwawa kweli kweli. Maji imekuwa ni kero kila kona. Bahati nzuri niliwaambia kwenye mikutano ya hadhara, niliwaambia waziri wa maji anakuja, atajibu mwenyewe, na leo ameshaeleza. Ninaamini wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Sasa wanavwawa tumepona na maji wametuambia kwamba atakuja. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini katika mkoa wa Songwe miradi ya maji toka umeingia tumetumia zaidi ya bilioni 21.5 kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya miradi ya maji ikiwemo kwenye jimbo la Vwawa. Hapa Vwawa ulitupa bilioni 1.5, umeniongeza milioni 100 leo, na mipango mingine aliyoisema profesa yote ni wewe mwenyewe umeidhinisha. Tunakushukuru sana. Kule Iyula kuna mradi mkubwa wa kuhudumia vijiji 8 wa shilingi bilioni 5.1. Ule mradi unasuasua. Nimeongea na waziri wa maji, amesema anaenda kuushughulikia vizuri ili nao ukamilike sawa sawa. Tuna mradi mkubwa wa maji wa bilioni 1.5 kule tarafa ya Itaka kule. Ule mradi nao haufanyifanyi vizuri, umetupa zile hela. Mambo ni mengi sana na miradi mingine mingi kwenye maji ambayo umeifanya. Hospitali ya mkoa, Mheshimiwa Rais, tuliahidiwa muda mrefu, ilikuwa kila wakati wanasema mkandarasi haanzi, mkandarasi haanzi. Sasa wameanza na nafurahi. Nilitamani uweke jiwe la msingi, lakini naamini siku nyingine utakuja kuweka jiwe la msingi na kuifungua. Sasa tumepata angalau, waziri wa afya amesema bilioni 3.3 cash. Nina imani Mwezi wa 12 unapofika tutaona mabadiliko makubwa kule kwenye hospitali yetu. Lakini ulitupa bilioni 3.5 fedha ambazo tayari tumeshazipokea kati ya bilioni 6 za ujenzi wa ofisi ya mkoa. Hayo yote umeyafanya. Barabara umefanya nyingi sana. Hawa wanavwawa walikuwa wanakumbuka kweli kale ka ahadi ka kilomita 10 za Vwawa, walikuwa wanakumbuka sana. Uongo kweli? Lakini umetekeleza, umeanza kilomita 2.2 zimeshajengwa na waziri ameahidi. Nachoomba Mheshimiwa Rais, kabla ya mwaka 2020 zikiisha zote zile 10 itakuwa imependeza sana, tutashukuru sana. Lakini kuna barabara ya mkoa kule upande wa Mpemba umetenga bilioni 107. Naamini hili tutaliongelea na Mheshimiwa Janet yuko pale. Kwa kweli amefanya kazi kubwa sana. Asiyeshukuru kidogo basi hata kikubwa akipata hawezi kushukuru. Mheshimiwa Rais, ulituagiza kwamba sasa minada ya kahawa ianzishwe katika kanda ambazo zinalima kahawa, na sasa katika nyanda za juu tumeanzisha mnada wa kahawa ambao uko hapa hapa katika wilaya ya Mbozi pale Mlowo ulipozindua kiwanda cha kahawa, upande mwingine pale kwenye kiwanda chetu kingine pana mradi mkubwa pale, ndipo sasa mnada wa kahawa unafanyika na wananchi wanaona manufaa sasa ya kuwa na mnada, maana wanashuhudia kila kitu kinavyoendeshwa, wanaona wao wenyewe, japo ulianza kwa kusuasua, lakini hatua ambazo zimechukuliwa sasa ule mnada unazidi kuboreka na mambo yatakuwa ni mazuri. Mheshimiwa Rais, kuhusu P4R ulitupa bilioni 2.2, lakini pia Benki ya Kilimo imetupa bilioni 3.6, imewakopesha wakulima mbalimbali. Hayo yote yamefanyika katika jimbo la Vwawa. Sasa naomba niseme kwa kifupi sana, Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa Wizara ya Kilimo, na itakuwa ni vizuri sana kama nitaondoka hapa, itakuwa sio vizuri nikiondoka bila kukushukuru. Kwanza Mheshimiwa Rais, ulituagiza kwamba lazima tuhakikishe chakula kinazalishwa cha kutosha hapa nchini. Mwaka huu nchi nyingi za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika uzalishaji wao haukuwa mzuri, lakini sisi kwa usimamizi wako tumeweza kuzalisha chakula tani milioni 16.4 za chakula nchi nzima, na kati ya hizo tani milioni 9.007 ni za nafaka, lakini tani milioni 7.4 ni za mazao mengine yasiyokuwa ya nafaka. Katika hizo mahitaji ya nchi ni tani milioni 13.8. Kwa hiyo kwa uzalishaji huo tuna ziada ya tani milioni 2.5, na hivyo kuifanya nchi iwe na utoshelevu wa 119%. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa uliyoifanya. Katika mikoa iliyozalisha sana, mkoa ulioongoza kwa uzalishaji wa chakula ni mkoa wa Ruvuma, ulizalisha kwa 220%. Mkoa wa pili ni Rukwa na mkoa wa tatu ni Songwe. Hapa tulipo, Mheshimiwa Rais, wamefanya vizuri sana. Kwa uzalishaji, mkoa wa Songwe wameweza kuzalisha tani 766,396, wakati mahitaji yao ya chakula ni tani 369,206, na hivyo kuna ziada ya tani 397,163. Hivyo uzalishaji wao ulikuwa ni 208%. Hongera sana mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Rais, ulitupa kazi ya usajili wa wakulima. Tumesajili wakulima milioni 1.2 kati ya wakulima milioni 1.25. Tumezidisha, tumefika 102% katika mazao 8 yale ya biashara. Sasa tunaenda katika mazao mengine ili kuwatambua wakulima wote tuweze kujua nini kinaendelea. Ulituambia tuanzishe mikakati mbalimbali, tumeanzisha bima ya mazao, nayo inakwenda vizuri. Kwenye umwagiliaji, mkoa wa Songwe una skimu 57. Kati ya hizo zipo zingine ziko katika mkoa wa Songwe, sitaki kusema kwa sababu ya muda, lakini niseme moja. Kwenye upande wa kahawa, mkoa wa Songwe ni wazalishaji wakubwa. Katika tani 68,149 za kahawa safi, mkoa wa Songwe Katika wilaya zake mbili unazalisha tani 15,687 sawa na asilimia 23 ya kahawa safi. Songwe wanafanya vizuri sana. Mheshimiwa Rais, yapo mambo mengi uliyoyafanya na mimi nisingependa nipoteze muda. Ulituagiza tulete pembejeo, mbolea kwa wakati. Uliniagiza nihakikishe zinafika na kuhakikishia na nawahakikishia wanambozi, mbolea zote zinakuja, zina bei nzuri, bei imeshuka kidogo, sasa hali ni nzuri. Kazi iliyobaki kwa wanasongwe ni kuhakikisha wanaendelea na kulima. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, na kuomba sana. Na mwisho kabisa nitaka kusema hapa, kama ulivyoona kuna mji mdogo wa Mlowo na hapa tuna mamlaka ya mji wa Vwawa. Mheshimiwa Rais, hapa ndio makao makuu ya mkoa. Kilio cha wanavwawa ilikuwa kama tungeweza tukaunganisha ule mamlaka ya mji wa Mlowo na mji wa Vwawa, alafu tukaunda kama manispaa. Lakini kama manispaa walisema hatuna sifa, tukasema basi waunganisha hayo hayo kawe ni kahalmashauri ka mji, ili kusudi iwe sasa ndio makao makuu ya mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Rais, pale ambapo muda utaruhusu, basi tutaomba usitusahau katika hilo. Mungu akubariki sana, asante sana. Songwe oye!